Mjadala kuhusu waraka wa hivi karibuni wa makatibu wakuu wastaafu wa Chama cha Mapinduzi CCM kuhusu siasa za ndani za chama hicho ungali unaendelea. Mbunge wa Mtama kwa tiketi ya chama hicho Nape Nnauye na yeye amedaiwa kuhusika kwenye mazungumzo yenye uwiano wa waraka huo. Nimezungumza hivi leo na nikamuuliza kuhusu jambo hilo.
Hili swala zima lina ujinai ndani yake. Swala la hizi sauti lina ujinai ndani yake kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Kwa hiyo kwenye hili la sauti kusambaa, nadhani vizuri tukaviachia vyombo vinavyohusika.
Ukisema hivyo haina maana kwamba unawatisha ama kuwaziba midomo asiendelee kujadili ama kujadili jambo lenyewe, sababu si la kawaida sana.
Sio la kawaida kabisa, sio la kawaida, lakini huwa inatokea. Nachotaka kusema ni kwamba wanaojadili waendelee kujadili, lakini pengine wachukue tahadhari, waweke akiba ya maneno. Huwa napenda kusema waweke akiba ya maneno ili wasije wakawa sehemu ya jinai yenyewe, kwa sababu mnaweza mkajadili, kuna sheria zinaendesha haya mambo. Sasa mkilijadili sana, ndio maana hata mwenyewe naweka mipaka ya kulijadili.
Hili lina ishara pengine wengine wakilinganisha na mpango wa kuelekea mwaka 2020 kwenye uchaguzi mkuu, kwamba sasa watu mnaanza kujitengeneza makundi na mikakati ya kuelekea huko.
Mimi nimekaa ndani ya chama kwa muda mrefu. Mjadala huu una makundi mawili makubwa. Kundi la kwanza ni kundi la watu ambao wanaujadili bila kujua, yani hawaijui CCM vizuri. Inawezekana aidha ni wageni, wahamiaji, au pengine labda ni wageni kwa maana tu ya kujua taratibu. Kwa hiyo wanalizungumza kama vile kuna uwezekano wa mgombea wa CCM ambaye anakwenda temu ya pili kupingwa ndani ya CCM. Lakini kuna kundi la pili la watu ambao wanajua, lakini niseme wameamua kuwa wanafiki tu, kwamba wanajua kwamba ni utamaduni wa CCM, ni utaratibu wa CCM kwamba ukishapitishwa awamu ya kwanza unakwenda awamu ya pili. Hili la awamu ya pili ndani ya CCM halina mjadala. CCM ninayoijua mimi hakuna mjadala wa temu ya pili. Lakini labda nieleze historia ndogo ya hii dhana ya kupingwa katikati. Mwaka 95 mtakumbuka walishindana kwa ukaribu Mheshimiwa Benjamin Mkapa na Mheshimiwa Jakaya Kikwete. Mzee Mkapa akapitishwa kuwa mgombea. Mwaka 2000 ambayo ilikuwa katikati ya temu yake ya kwenda ya pili, sasa kukazuka zogo hivi, kuna watu Jakaya, Mzee Kikwete atampinga Mkapa. 2000 ikafika na zogo lilikuwa kubwa, watu wakaanza kushughulikiana hivi hivi, kuna uchaguzi wa chama, watu wanashushwa kwenye treni, kunatokea hivi. 2000 ikapita, Mzee Mkapa akapita, wala Jakaya hakumpinga. Ikafika 2005 Jakaya amegombea, ameshinda. 2010 akatengenezwa mtu anaitwa Lowassa.
Ikazuka tena.
Lowassa atampinga Jakaya, atampinga, atampinga, atampinga. 2010 Jakaya akachukua fomu mwenyewe akashinda. Kwa hiyo hata sasa hivi kinachonisikitisha ni kwamba ni zile zile zama, zile zile dhana zilizopitwa na wakati.
Kwa maana hiyo, kwa kusema hivyo, ina maana huu ni utamaduni wa CCM, rais akianza kuelekea mwishoni mwa kipindi chake cha kwanza kuzuka mambo kama haya, na sasa watu wayazoee, kwa sababu unasema hili linatokea sasa, hata 2010, 2000 na 2000 ilitokea.
2000 lilitokea, 2010 lilitokea.
Kwa hiyo
Nasema sio utamaduni wa CCM, ni utamaduni wa vikundi vya watu. Yani inawezekana watu wanakuwa na maslahi yao.
ndani ya CCM
Wanaweza kuwa wako ndani, wengine wanaweza kuwa wako nje, lakini wanachochea ionekane kama vile ni mjadala wa ndani. Mimi wito wangu tusiwagawe wana CCM bila sababu.
wengine wanachukua kwamba kama huna furaha hivi, pengine baada ya kwanza uliondolewa kwenye serikali na baadaye umekuwa bungeni na kuna ile hali ambayo inaonekana kama vile pengine upo upo tu na
Niseme hizi ni dhana pia za kipuuzi, eh? Kwa sababu mimi nilikuwa katibu mwenezi wa CCM. Nilipoenda kwenye uchaguzi, tulipomaliza tu uchaguzi, niliandika barua mimi mwenyewe ya kusema sasa jamani, naomba nipumzike ukatibu mwenezi. Mimi niliandika barua kwa mwenyekiti. Kwa hiyo mimi nasema wale ambao wanadhani kuna watu wananongwa, bila shaka wao ndio wananongwa. Kwa sababu hiyo nongwa ni nongwa gani? Kwa sababu hivi kweli leo niulize, kwa kazi ambazo serikali ya awamu ya tano imekuwa ikifanya, inahitaji nguvu hizi za sarakasi zote hizi?